Our hand is to come out as we have to tell Kenyans that we are telling you that there is a time and that there is an opportunity to re-examine the Constitution. Initiative requires that you present a bill which will go through the processes prescribed by law. And I can tell you that we have a calendar of events. We will have a date for the launch of signature collection. We'll move around the country and collect signatures.
Naam, sijui kama ni mwamko mwingine huu unajitokeza ama namna gani, lakini nafikiri tuzungumzie masuala muhimu ambao walikuwa wamezungumzia, na ni kusema kwanza ni miaka 13 tangu katiba ambayo tulikuwa nayo sasa kuweza kuidhinishwa, na imekuwa na mafanikio. Ukiangalia utekelezaji wa ugatuzi na masuala mengine, lakini wanahisi kwamba kuna vipengee ambavyo vinastahili kufanyiwa mabadiliko. Wamevitaja kama mfumo wa bunge, serikali, ugatuzi, tume za kikatiba na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sijui kama kwa mfumo wa bunge malengo yao ni kuona kwamba bunge linapata sauti zaidi kushinda ilivyo sasa, ambapo kama mlivyotaja tunazungumzia masuala ya presidential system, ambapo kiongozi wa taifa kwa kiwango kikubwa ana nafasi ya kujadili na kudadisi masuala mengi, alafu vitu kama vile bunge la kitaifa, bunge la seneti, idara za mahakama vinakuja baadaye. Nafikiri ni vipengee ambavyo vina umuhimu wa kuzungumzia. Mengine pengine yangekuwa yameangaziwa katika ule msukumo wa BBI ambao haukuweza kufaulu. Nafikiri pengine Davis Tawe, nipe mtazamo wako kuhusiana na haya masuala ambayo viongozi hawa kina Patrick Lumumba na wengineo wanaozungumzia wakati huu tukifahamu kwamba ni miaka 13 tangu tuanze kutumia katiba ya sasa. Ni yapi ambayo tumeweza kufanikisha, yapi ambayo bado tumesalia nayo nyuma?
Sitasema sana kuhusu the specific clauses, lakini furaha yangu ni kwamba hiki kipengele ya the people tunakiona kikifanya kazi kwa uzuri. Hawa si watu ambao wako kwa siasa, wako ndani ya bunge ama wako wapi. Ni wasomi ambao wameangalia vizuri na wamekuja wanaleta mawazo yao kama civil society ama kama the people, kwa sababu wanataka kufanya hiyo popular initiative. Kwa hivyo hii ndio siasa ambayo tungependa tuwe nayo kama Wakenya, ya kwamba watu wakae waandike mambo ya kueleweka na waweze kuya prosecute vizuri kwa njia ya kueleweka. La pili ningependa kusema ni kwamba labda wao wameona yale mazungumzo ya Bomas, sababu yale mambo mengi yanatajwa kule Bomas yanashika katiba. Kwa hivyo ni vizuri mambo ambayo yatawachwa nje yaje na grupu ingine. Kwa hivyo tukifika pale ambapo labda kutakuwa na referendum, sijui mambo haya ambayo wanaongea kuhusu haya na yale ambayo yatatoka Bomas yaweze kuwa katika meza, kisha sasa tuseme yaangaliwe yote pamoja. Ikiwa tutakwenda referendum, Wakenya watayazungumzia vipi, yawe tayari yako pale, so that isiwe missed opportunity, kwa sababu hii ghafla yote inachukua resources nyingi, inachukua pesa nyingi, inachukua muda mwingi. Kwa hivyo ikiwa tutapata muda ambao serikali inakubali mabadilisho fulani ya sheria, upinzani pia wamefurahi, kuna mabadilisho fulani, kuna hiyo consensus, national consensus, basi mambo yote yaletwe. Kwa hivyo wanawarai waendelee, it's a good thing, na tuweze kuendelea mbele tuone vile mambo yatakuwa.
Na kwa kweli wasomi wengi na wataalamu wamesema kwamba katiba si chombo ambacho kikiwa kimetungwa basi kisalie vile vile. Ni chombo ambacho kinaweza kikasaidia taifa kuendelea zaidi ikiwa kinafanyishwa marekebisho kadha wa kadha. Okoa wakati fulani ikiongozwa na nafikiri CORD ilijaribu, haikuweza kuwa na ufanisi mkubwa. Ikaja baadaye BBI vile vile katika hali hii hii ya kutaka kufanya marekebisho katika masuala ya katiba, ikagomewa na mahakama. Third Way Alliance pia imekuwa katika mstari wa mbele, iliweza kuwasilisha nakala zake katika bunge za kaunti na kadhalika, lakini hakukuwa na ufanisi.
Punguza mzigo.
Iweje sasa nafasi hii tuitumie vipi katika manufaa ya taifa hili, hasa ikikumbukwa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine vitatolewa kama mapendekezo ambayo hayatawiana na mtazamo wa serikali ya Kenya Kwanza, na iwe ni vikwazo kwa wao kusema kwamba tuendelee na mtazamo huu wa marekebisho ya katiba. Nafikiri nianze na wewe Bwana.
Kwangu kwanza ningetaka kupongeza Profesa Lumumba pamoja na hiyo kamati yake yenye wako nao wanaongea maneno ya kubadilisha katiba.
Kwa ukweli shida yetu kubwa kama nchi na nchi zingine zenye zinaendelea kwa za Kiafrika, shida yetu inakuwa kwamba tunaleta siasa katika maneno ya muhimu sana katika uendelezaji wa taifa. Ni ukweli tunakaa katika ile tunaita political economy, lakini kuna vile tumekuwa kama wananchi, kama nchi tunatupilia mbali ama tunaingiza siasa mingi katika mustakabali wa kitaifa, especially tukifikia mambo ya katiba. Zile initiative tumekuwa nazo tukiangazia sana kama BBI. Itakumbukwa kwamba tulikuwa tumekubaliana, kila mtu tumekubaliana kwamba BBI iko na mambo mazuri, lakini pia vile iko na mambo mbaya. Ukiangalia, ukitathmini kabisa katika ukweli wa mambo ni kwamba yale mambo yalikuwa mabaya katika BBI ni yale mambo yalikuwa yameangaziwa sana na wanasiasa, lakini sio yale mambo ilikuwa ya kusaidia mwananchi. Kwa sababu nini? Mswahili anasema mwamba ngoma huvuta kwake. Ikikuwa kuna ngome mbili za kisiasa zinaongea mambo ya kubadilisha katiba, kila ngome itavuta kwa kila side watavuta kwao, na mwananchi anapotelea hapo katikati. Mimi ningetaka kuomba kurai serikali ya Kenya Kwanza kwamba waachilie wasomi, wataalamu wajaribu kututengenezea, kwa sababu wanaelewa sana.
Na wataalam,
Wananchi wameongea siku nyingi, Third Way Alliance, leader katiba, kila mtu tumekuwa na wao wakiongea.
na mara nyingi wamejitenga na masuala ya hisia za kisiasa.
Wajitenge na hisia za kisiasa, watuletee document yenye inaguzia kila mtu na yenye inaangazia kuiana kwa nchi katika masuala ya governance na kiuchumi.
Ikiwa ni hivyo basi, Bwana Chomba, ni vipi tutenganishe masuala ya siasa katika katiba na masuala ambayo yatatuendeleza mbele?
Yes.
Mfano ni huu, katika juhudi zote, ikiwa ni Okoa, BBI, Third Way Alliance, yale yaliyozungumziwa mengi kama ulivyosema, na nafikiri Wakenya wengi wataungama, yalikuwa na umuhimu wake na yalikuwa na faida. Yaliyopingwa ni yale ambayo yalikuwa na ubinafsi katika masuala ya uongozi, nyadhifa na kadhalika. Lakini utakuta kwa bahati mbaya inapokuja aidha kupingwa kupitia mfumo wa idara ya mahakama au kupingwa katika bunge la seneti, bunge la kitaifa au hata mabunge katika serikali za kaunti, utakuta nafasi ile yote inapotea, juhudi zile zote zinapotea. Ina maana kwamba kwa mfano ikiwa BBI ilikuwa na vipengee vingine vyenye manufaa, kwa sasa hivi havipo tena kwa sababu chombo kizima cha BBI kilifutiliwa mbali na mahakama. Kwa hivyo kama ni kurudia tena, tunaanza upya kufanya tena marekebisho. Hatuna njia za kusema kwamba yale mazuri tuweze kusalia nayo, yale yasiyo mazuri tuweze kuyaondoa, iwe ni kupitia mfumo wa idara za mahakama au hata mabunge ya kitaifa.
Wakati tulikuwa na shuleni tukisoma mambo ya siasa, tulikuwa tunaambiwa kwamba politics is the master science. Kama mambo yote inaanzia na inaanguka kwa siasa.
Inaishia kwa siasa.
Kwa hivyo marekebisho ya kikatiba kunawili kwake ama kuanguka kwake kutakuwa kumeangaziwa sana na serikali inatakaje. Wakati tunachagua watu na tukaambiwa kwamba na profesa mmoja kwamba ukichagua kiongozi usichague kiongozi kwa sababu ya upendo. Chagua kiongozi kwa sababu uko na hakika kwamba anaweza kupatia ile kitu unataka kisiasa na kiuchumi. Unaweza kuwa kwa roho yako maybe hata amuelewani, lakini ukimwangalia unajua Bwana Nimrod ako na ukakamavu, ako na uwezo, ako na uweredi wa kufanya mambo. Hii serikali ya Kenya Kwanza tuliichagua kwa sababu ya kiongozi wa Kenya Kwanza, na mambo yenye ilielekea sana kuchaguliwa ni matamshi ya rais mwenyewe, na ameendeleza hiyo matamshi. Matamshi gani? Ameendelea kusema kwamba yeye ni mtu mwenye kufuata katiba, ni mtu mwenye haogopi kwamba kama hiyo ofisi anasema itakuja ya kiongozi wa ufisadi, wa upinzani, kwamba haogopi kukosolewa kama serikali. Ni kwa huo mtazamo tu unaangalia kwamba serikali ya Kenya Kwanza iko na ile hali ndani yao ya kwamba kama kuna marekebisho yenye itakuja kutengeneza hii nchi, wanaweza kuiangalia bila macho ya kisiasa. Si kusema kwamba hawana interest za kisiasa, lakini kwamba mahali tunafika, kwa sababu you cannot do away with politics kwa maneno ya constitutional review, ni kwamba itafika mahali kwamba tutaangazia kwamba kiongozi mwenye anaongoza nchi, huwa tunaambiwa kwamba kuna jina kubwa sana tunasema kwa social science na politics tunaita idiosyncrasy, ile vile mtu ameumbwa.
Vile kiongozi mwenye anaongoza nchi, kwa mfano Amerika yenye tuko nayo chini ya kiongozi anaitwa Biden, sio ile Amerika tulikuwa nayo wakati tulikuwa na Bwana Trump ama ile tulikuwa na Obama. Kwa meaning kwamba ile tunaita in analysis, foreign policy, domestic policy, the first object ya analysis inakuwaga the individual. Na unaangazia nini? Idiosyncratic composition ya that leader. Huyu mwenye rais mwenye tuko naye kwa Kenya sahii, kuna vile amekuwa akiongea kwa mara kwa mara kuashiria kwamba anaweza angalia na kuruhusu ngome yake ya kisiasa kukubalia, kwa sababu lazima wanasiasa pia watakubalia hiyo maneno kupelekwa na kupitishwa katika bunge.
Asante. Na nafurahi manake kwa bahati nzuri leo tuko na mwanasiasa hapa studioni. Dr. Hassan na Brian Mutie, pengine kwa sauti nyingine tofauti, kwa nini inapokuja marekebisho ya katiba inakuwa ni sauti ya kiongozi wa siasa ndio inasikika zaidi? Pengine kwa mtazamo wako, mwaka 2027 utataka tena kuwania kiti cha ubunge ama pengine kiti cha ugavana ama kiti kingine muhimu hapa nchini. Utakuta kwamba unapohusishwa sasa hivi katika masuala ya kufanya vipengee kadhaa kubadilishwa katika katiba, kwanza utaweka hisia zako za kisiasa, utaweka masuala yako kibinafsi. Waliotangulia katika mfumo wa kutengeza katiba hawakuwa na tamaa hiyo.
Hata
Viongozi wa kisiasa mbona wana tamaa hiyo sasa hivi? Nianze na wewe alafu bwana
Nadhani Wakenya wanasahau sana.
Naam.
Tuko na upungufu wa kusahau sana. Ukiangalia ile constitution yetu ya kwanza ilibadilishwa mara kadhaa, na ilikuwa imebadilishwa kwa upendo wa mwanasiasa ambaye saa hiyo alikuwa ofisini. Wakati wa hayati Kenyatta, wakati wa hayati Moi, wote walibadilisha. Wakati ambayo tulipata fursa ya kuleta mafikira ya wananchi ni wakati ambayo tulianza mambo ya multipartyism, chama kingi nchini.
Vyama vingi
Lakini ukiangalia vizuri, mwanasiasa anaangalianga jinsi ambaye sheria ikibadilishwa itamdhuru namna gani ama itamfaidi namna gani.
itamfaidi.
Na ukiangalia vizuri, wakati ambayo tulikuwa tunasukuma ile magurudumu ya BBI ilikuwa ina faida nyingi kwa wale wanasiasa walikuwa wanasukuma. Unakumbuka hata kulikuwa na shikashika ya wakina ma senators na bunge, ili wale ambaye hawataki hiyo sheria wasiwe wakienda bungeni wakivote siku ya voting. Na ulikuta wakati mkono yetu ilienda chini na wabunge wote walipitisha hiyo kitu, tulisaidiwa na kotini ambayo ikasema hiyo sio sheria, kwa vile kuna jinsi ambaye zilikuwa zimewekwa kwa kati ya kwa sheria ama constitution ambaye tukitaka kubadilisha kitu hatubadilishi ama hatupendelezi mtu fulani ndio tubadilishe. Hata saa hizi ukiangalia vizuri, saa hii ukiangalia vizuri, rais anasema tuweke ofisi ya kiongozi wa upinzani. Ni kwa vile amewasumbua, ameanza kuleta shida nyingi huko nje kwa maandamano na kitu kadhaa. Inamaanisha kwamba akitengeneza hiyo ofisi sasa atakuwa na fursa ya kujitokeza vizuri, ndio angalau awaambie Kenyans, mimi niko na hii ofisi ndio nitawapigania haki yenu kwa hiyo njia. Lakini saizi wakati initiative imeshukuliwa na wataalam, tunashukuru profesa na timu yake na wengine wengi ambayo wanaelewa sheria vizuri. Wakati tulikuwa tumetengeneza sheria ya saizi tulikuwa tumekimbia sana, kulikuwa na interest fulani ambayo tulikuwa tunaangalia. So ukiangalia constitution yetu utakuta zingine zimetoka Amerika, zingine zimetoka UK, zingine zimetoka hapa chini tu, tukaweka vitu mingi na ikakuwa difficult ku implement sa ile some vipengeo zingine zimeshindwa kutekelezwa. Sioni kwa nini saa hii tuna discuss mambo ya two-third
Gender.
gender because already iko kwa sheria, ni wabunge tu waketi watengeneze act ambayo ile ina formalize hiyo process.
No.
Lakini ukiangalia vizuri unakuta hakuna interest ya watu fulani, ndio ilikuwa imevutwa mwaka 10 na kitu. So inamaanisha kwamba kama sasa Wataalamu wa sheria wamesema ni mzuri tuiangalie hiyo constitution yetu na tuone kwamba ni nini ndio inafanya kazi vizuri na ni nini inastahili ibadilishwe. Ni mzuri wabadilishe. Ya mwisho yangu ya mwisho tu ya kusema ni kwamba tukiangalia siasa na constitution hatuwezi kutofautisha, na serikali ya sasa lazima wawe na upper hand, yani lazima wawe ni wale ambao wanaangalia kwa makini ni nini inabadilishwa, na wakiona kwamba kitu fulani haifai wananchi ama haifai nchi, lazima waseme hapana, hii hatuwezi kufanya. Kwa vile kitu utatengeneza leo, kesho na wewe, naye wewe ni mwananchi wa hii nchi tu, itakudhuru.
Itakudhuru.
Kwa hivyo afadhali saa hizi ujipange, uone ile kitu unatengeneza kama hata haiko kuwa interest yako kibinafsi kisiasa, at least iwe kwa manufaa ya wananchi.
Kwa manufaa yake.
Tuitengeneze hivyo tukiwa na sober mind na tuachie watu wale technical team.
Asante kwa ushauri huo.
Naam, asante.
Bwana Mutie.
Kitu cha kwanza pia namshukuru lile kundi, nawashukuru lile kundi la Profesa Lumumba na kina Bwana Isaac Kalua kwa kuchukua ama kuona kuwa na maoni mazuri kama hayo ya kuwa ndiyo katiba yetu inayo dosari hapa na pale. Maanake ukiangalia sasa tumeweza kui-implement kwa kipindi cha miaka 10 sasa, na napozungumza ni kwamba leo ni kama birthday ya katiba yetu mpya. Tunavyozungumza ni kwamba sasa Kenya, yale matunda ambayo tunajizolea kama taifa tumeyatoa kwenye ile daftari ama ile katiba ambayo tuko nayo kwa sasa. Bwana Lumumba ni kama kidogo ameona kampenyo akiwa na kundi lake kwamba wakati umefika mwafaka kuhakikisha kwamba sasa ninapofanya hivi hapa, ninapotoa kauli ya kwamba ni vizuri tuweze kurekebisha katiba yetu, nitaweza kupata support ama nitaweza kupigwa jeki na pande zote za serikali. Kwa sababu yale mazungumzo yanayoendelea pale Bomas, kidogo vile Bwana Roy alivyosema ni kwamba kidogo yataegemea ama findings zake huenda kidogo zitaweza kupendekeza pia katiba iweze kubadilishwa. Kwa hivyo Bwana Lumumba na kikundi chake ni kama wamejitoa mbele kwanza muhanga, ndiposa waweze kuonekana kwamba wanachokifanya sasa kina umuhimu ama kinaenda sawia na yale mazungumzo yanavyoendelea kwa sasa. Na ni kwa nini tukuwe na nafasi ya kubadilisha hii katiba? Unapoona BBI ilivyosimulia, ilipendekeza matoko mawili matatu ambayo yalikuwa mazuri, na ni vibaya tu kwamba tuliangalia ile daftari kwa misingi ya kisiasa kwamba sababu inasukumwa na upinzani na sisi tuko serikali, hatutaipiga support ama hatutaipiga jeki. Kwa hivyo ni mbaya, hata kama ndio tunajua kwa undani kuna vipengee vizuri ndani yake ambavyo kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba tunavipendekeza ziweze pia kuangaliwa, kwa mfano hiyo creation ama kubuni hiyo nafasi ya kiongozi wa upinzani na pia mawakili wakuu, pia mawaziri wakuu. Hayo ni mapendekezo yalikuwa kwenye ile BBI. Kwa hivyo Bwana Lumumba ni vizuri ajue kwamba wakati umefika mzuri ya kufanya yale anayofanya, na mimi sitashangaa kuona akipigwa jeki na serikali iliyoko mamlakani kwa sasa na pia upinzani. Maanake kila mtu tunavyozungumzia ni kwamba anakubaliana nami kwamba tunapofanya implementation ya katiba kwa kipindi cha miaka kama 10 hivi, ni vizuri tuketi mezani pia tu take ile inaitwa stock, tuone ni wapi hii katiba imetusaidia na ni wapi kidogo imeweza kugandamiza ama imeweza kutupiganisha kama taifa. Na tunapoyatoa yale mawili matatu na kuweza kuwapiga msasa, basi hapo itatupa nafasi nzuri ya kuwa na katiba ambayo tunaposema ni progressive, itakuwa progressive zaidi kama taifa. Pia cha pili ni kwamba Bwana Raila Amina, Bwana PLO wametoa ile inaitwa Popular Initiative ambayo iko kwenye katiba katika kipengee cha 256. Kipengee cha 257 ni kupitia bunge, lakini hiki ni kupitia kwa watu, sauti ya mwananchi, kwamba ataweza kushiriki moja kwa moja katika kugeuza katiba yenyewe kupitia zile saini milioni 1 ambao hao wadadisi ama viongozi wameweza kuwazungumzia. Kwa hivyo mimi nasema kwamba mengi ambayo yanafanyika, kwa mfano zile standing orders Bwana Rais alipendekeza ziweze kufanyika pale bungeni, kwamba mawaziri waweze kuwajibika pale bungeni moja kwa moja, pia kinara wa upinzani aweze kuwa pale na vile viti vingine ambavyo vinazungumziwa. Lakini swali ni je, yale mapendekezo ama vile vipengee vinavyozungumziwa pale Bomas ambavyo vilikuja kama 5 upande huu na 5 upande huu, ni viwili tu ambavyo vina Mimi naweza sema ni people centric, kama zinaegemea upande wa mwananchi moja kwa moja. Kwa mfano lile swala la hali ya maisha ya kuwa magumu, hilo ni swala ambalo kidogo linazungumzia Wakenya moja kwa moja. Lile lingine ni lile la inclusivity ambalo nafikiri limetolewa na wanaazimio. Haya maswala ni maswala ambayo ndio yanalenga mwananchi moja kwa moja pale mfukoni. Lakini yale mengine ambayo unasikia tufungue server, tubadilishe IEBC, to reconstitute the inaitwaje lile kundi la kuwateua wale makomishona, pia tuliweza kubadilisha. Halo ni masuala ambayo ni yanaegemea upande wa viongozi waweze kujipea nafasi nzuri ya kutoa vile viti vyao ama waweze kuwa katika ile hali ya comfort zone katika.
Bwana Mutie, nashukuru sana umeleta swala hilo la kuteua makamishna.
Naam.
Kwa bahati mbaya tuko katika nafasi ambapo kwa sasa hatuna wizara ya sheria ambayo ingetoa mwongozo kwa serikali na ushauri kuhusiana na masuala haya, mapendekezo ambayo wanazungumzia kina Patrick Lumumba, na vile vile kuzungumzia hata hilo swala la jinsi ya kuteua makamishna wa tume ya IEBC, kwa sababu kwa kutokuwa na wizara kama hiyo yenye kutoa ushauri na mwelekeo wa serikali ni kwamba utakuwa sasa unapata hisia za kisiasa moja kwa moja kutoka kwa serikali kwamba jambo fulani ni zuri, jambo fulani si zuri, na hupati mwongozo wa kisheria kutoka kwa mwakilishi ambaye angekuwa katika kiti cha wizara hiyo.
Naam. Aha. Makamishona. Ehe. Naam. Si nzuri. Naam. Hilo si jambo la wasiwasi ya kuwa na wasiwasi kama taifa, maanake kuna yule nafasi ya anaitwa ni Attorney General ambaye ni mshawishi ama mshauri wa serikali katika masuala ya sheria. Kwa hivyo Bwana Justin Muturi, kama ni yeye amekalia kile kiti, ni Muturi ama nini?
Ni yeye.
Ni Muturi. Kama ndiye amekalia kile kiti na yeye pia ni wakili, mimi sioni wasiwasi wowote, manake wasiwasi ulioko kidogo ni kwamba yeye ako upande wa serikali ama ameegemea upande wa serikali, lakini tungekuwa na afisi ambayo kidogo iko independent kutoa ushauri kwa serikali katika swala nzima ambalo halitakuwa na zile zinaitwa madoadoa ya kisiasa, basi hapo tutakuwa na nafasi nzuri. Lakini ikiwa Bwana Muturi na ofisi yake wataweza kupatiana ile inaitwa independent advisory opinion kwa serikali kwamba haya maswala mawili matatu ya kisheria yana umuhimu fulani, hata kama yatakuwa yameweza kuletwa kwenye meza na upinzani, yatatusaidia kwa njia hii. Kwa hivyo mimi huu ndio wasiwasi wangu, lakini pia nafasi ya kuwa hatuna wizara ambayo inasukuma masuala ya sheria pia ni swala ambalo kidogo Bwana Rais atakapofanya ile inaitwa reshuffle, huenda pia ni swala ambalo anafaa kulipatia kipaumbele kwamba wizara moja kidogo iweze kutwikwa majukumu ya kusukuma masuala ya mageuzo ya katiba na pia masuala mazima ya katiba.
Asante sana Dr. Hassan, Bwana Mutie, Bwana Chomba na Bwana Davis Tayo. Nitarejea kwenu kwa mazungumzo ya jambo ambalo ni donda sugu sana limetokea katika eneo la Uasin Gishu. Najua linawakera pia nyinyi, japo hamtokei sehemu ile, lakini kuwaona wanafunzi na wazazi wakipitia hali ya kuhadaiwa kwa wanafunzi wao kutoweza kusafiri au pesa zao kutumika kwa njia ambayo haikuwasaidia ni swala ambalo nataka tulizungumzia wakati tunazungumzia mustakabali wa taifa. Leo hii wazazi wanaandamana walioathirika na wanafunzi wao katika kaunti ya Uasin Gishu. Nazungumzia sakata ya kuwahadaa wanafunzi waliokuwa wasafiri kuelekea Finland na vile vile Canada. Nataka pate hisia zenu kwanza, jinsi serikali inaongoza ama imetazama imelipa mtazamo swala hili. Pili, tuzungumzie wale ambao ni wasimamizi wa kampuni kama hizi ambazo zimejitikwa jukumu la kuwasaidia wananchi. Ni swala ambalo linakera na linaudhi. Yote hayo tutafanya baada ya mapumziko. Usiondoke hapo ulipo mtazamaji, pia tutakujuza baadhi ya taarifa tunazoziandaa mwendo wa saa 7 mchana.